Mimi najua General Agoi alikuwa mwanasiasa pia baadaye, baada ya kustaafu kutoka kwa mambo ya kiserikali, na sisi wote tunamkumbuka sana kwa mambo mengi, na haswa hata nyinyi wote najua mmetaja hapa, tukambandika jina la General Bomblast baada ya kazi yake ya kushughulika mwaka wa Agosti 1998 tulipopata shida na terrorists kule Nairobi na kwengine, alihusika sana na rescue operations. Kwa hivyo yeye alijitolea, na la kushangaza ni kwamba sometimes coincidences are strange, kwa sababu ile bomu ililipuka in August na alikuwa anajaribu kuokoa watu in August, na yeye mwenyewe amefariki in August. A very strange coincidence. Mengine ni mambo ya Mungu, labda alikuwa anasema nataka nimchukue wakati huu ndio watu wakumbuke kwamba alihusika sana na rescue operations mwaka wa 1998. Kwa hivyo yale tulizungumzia jana hayakuwa mambo ya fitina. Tulizungumzia kwamba lengo letu kwanza liwe umoja wa taifa, the unity of purpose for the people of Kenya. Hayo ndio tuliyazungumzia. Hata tukasema ili tusiwe na fitina kutoka kwa huo mkutano na Rais wa Jamhuri ya Kenya, press release iwe itoke tu kutoka kwa Presidential Press Service, ili wale wanasiasa wanapenda kupindua maneno ati watu wameenda huko wamekubaliana kitu fulani kitu fulani, wawachane na huo mtindo. This was discussion on the state of the nation, na tukamaliza na hayo, na tukasema we will continue to talk, but at the same time we must continue to prepare for elections. Mimi naomba walimu wetu wakuu nao waende polepole kidogo, kwa sababu tunafika pahali pengine wanalazimisha mtu kama ni uniform enda tu kwa ile duka ile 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 ile, kama ni vitabu enda tu pale pale pale, iko arrangement gani pale pale pale, kama ni mattress supatie nafasi mzazi atafute pale atapata bei nafuu. Kama ni uniform sumpatie hiyo nafasi apate pale atapata bei nafuu. Ni kwa nini unataka mlazimishe kwa kona fulani? Wewe una nini kwa hiyo kona? Hata tunasikia katika mashule zingine lori ina park pale na uniforms, dedicated supplier. Wazazi wakienda wanaambia we can negotiate the school fees, lakini uniform there is no negotiation, enda tu hapo. Sasa watu wanaumia kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo siwezi taja zote, lakini hii ni jukumu letu tuhakikishe tukitoka kwa muhula wa Uhuru Kenyatta tukienda kwa enzi nyingine, tuwe Wakenya ambao tutaangalia. Na mimi nataka niseme niko mbele ya Wakenya ili muhula wa rais wa Jamhuri ya Kenya ukiisha, na mimi nataka sasa tuanze muhula wa ANC wa Musalia Mudavadi na wenzetu wengi. Na mimi nataka nimpongeze wanajeshi because they have established a tradition which is very good ya kusaidia wenzao wakati wamestaafu na labda msiba upatikane kama huu. I want to commend what you have done. You have set up a very good pace. Kwa sababu when people like yourselves have served this nation, na tusiwe na heshima ya kutosha during the final march, it can become very sad. So I stand here to congratulate the military and the defense forces for the way they are establishing order, even in a moment of grief like this one.
Even in a moment of grief like this, they are supporting each other. Haya ni mambo ambayo ni ya maana na tuwapatie hiyo heshima. Na kuna shida ambayo itakuja ya double intake, especially ikifika mwaka wa 2023 2024, kwa sababu serikali imesema inataka 100% transition kwa watoto, na tunatoka kwa 844 program tunaenda kwa competency based. Ukiangalia vile mambo yako, wazazi wamenunua vitabu mpaka wanashangaa is what is really going on. Program hizi hata selection, tunataka audit Community of Education kwa ile system ya kuchukua watoto, kwa sababu unapata mtoto yuko hapa Kakamega, lakini anaambiwa you have been admitted kwa day school in Narok, ama you have been admitted kwa day school in Makueni. Sasa mzazi wa hapa sio boarding school, lakini day school. What system was this? What was going on in that system? Tunataka mambo hata ya IEBC irekebishwe, kwa sababu hata ile orodha gazette notice IEBC imetoa, na tunataka bunge iingilie mambo hii. Imetoa orodha ambayo inaweka kiwango fulani for every person who wants to be an MP, pesa fulani. Ukitaka kuwa MCA, pesa fulani. Ukitaka kuwa woman rep, pesa fulani. Jameni, if you read that gazette notice, it's like IEBC is telling Kenyans that if you don't have money, you cannot be elected. This is wrong. We were never born with money. You make money when you are working, when you are doing business. But money should not be the determinant of the leadership of this country. Hatuwezi kusema pesa ndio itaamua nani atakuwa kiongozi. Hapana. Tukienda hivyo tutaharibu taifa letu. Wale wamama ambao wanataka kujiingiza kwa siasa, wale vijana wanataka kujiingiza kwa siasa, utawaambia wangoje mpaka wapate pesa kiasi hiyo? Haiwezekani. We must be able to build a nation with equity and opportunities for all. Not opportunities for the rich and nothing for those who are starting their lives. Kenya iwe mstari wa mbele, alafu sisi tufate. Kwa hivyo jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha kwamba hata tukikaribia uchaguzi, na unakuja, hatuwezi kujificha, uchaguzi utakuja, lakini tujue Kenya iwe priority yetu. Seneta ametaja hapa na najua wengine wametaja zile shida watu wanapitia katika taifa letu. Mambo ya kiuchumi yamekuwa magumu, ufisadi bado uko, gharama ya maisha inatatiza kila mtu, na KRA inangoja pale nje na rungu. Ukipata tu kidogo wanaitisha, ukipata kidogo wanaitisha.